Asubuhi ya leo ndani ya Tubonge nataka tuongee sana sana na kina dada, kina mama sana sana ambao huwa kazi sometimes huwa imewashika, career women, kina mama zetu ambao wanajaribu kutafuta unga na wanakosa muda wa kukaa pale nyumbani kuangalia familia ama kuangalia watoto.
All right. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Inabidi amekimbia kazini pale, inabidi atafute msichana wa kazi ambaye atakuwa anaangalia pale mtoto na kuangalia shule ambayo inafanyika pale nyumbani.
Mm-hmm. Mm-hmm. All right.
Lakini hivi majuzi nimeona kina dada wengi wakikuwa wakisumbuka na masuala yote ya house helps baada ya video moja pale kwa mtandao kidogo kuonesha vitendo ambavyo baadhi, na ninukuu vizuri, baadhi ya wasichana wa kazi ama house helps wanavyofanya pale nyumbani.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hii video ilikuwa inaonyesha Zuli, huyu msichana wa kazi pale ameachua mtoto mchanga, anampatia uji, lakini unajua mtoto sometimes anasumbua, anaweza kakakuwa anakataa, akakuwa anampatia uji, yule mtoto analia anakataa.
All right. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Basi alikuwa anamtandika makofi bwana, anamweka makofi mtoto mdogo, mtoto mchanga, anampa uji anakataa, kofi.
Mm. Very, very sad. Mm. Mm.
Bahati nzuri mama mwenye nyumba, kumbe kwa nyumba yake alikuwa ameweka ka CCTV pahali,
Yeah. Na ndo siku hizi watu wanafanyaga hivyo by the way.
ndio akakuwa ameweka ka CCTV pahali hivi, so akakuwa anaona what is happening.
Ehe. Yeah.
But that day alipoona ya kwamba mtoto wake mchanga ambaye amemwacha kwa mkono wa huyu mama swata, si msichana, nilikuwa ni mama, amwangalia, anapata kuona kanda ya yeye anamtandika mtoto, anamdhulumu kwa njia ambayo haipendezi.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm-hmm.
Nikakuwa najiuliza, jamani, wewe ambaye uko kazini sahi, umeenda kutafutia familia yako nyumbani, umeacha watoto na msichana wa kazi, how much do you trust your house help?
Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Na labda ni kitu gani ambayo ulikuja ukagundua kuhusu msichana wako wa kazi anachokifanya kama hauko nyumbani kakuvunja moyo kabisa?
Mm.
Maana kufikia sasa watu wengi wanasema I rather take my child kwa daycare, nimwache huko mimi, lakini na mtu kwa peke yake kwa nyumba.
Yeah. Then kukuwa na yeah. By the way, I have a very funny story ya kuhusiana na which I don't wish to kuzungumza hewani. But I have a very, very funny story kuhusiana na house help. Na kuna story nyingi tumezisikia hapa nje.
Ndio.
Unasikia mtoto ameambukizwa HIV and AIDS.
Hey.
Yes.
We?
Na unajua imetoka wapi?
Wapi?
Kwa house help.
We?
Unasikia mtoto hapa nje ana tabia tabia zingine funny funny.
Ndio.
You're wondering hizi tabia alitoa wapi? Do you know inatoka wapi? Kwa house manager. Or they're supposed to be called house managers these days.
Nasema kwa ule muda mrefu ambao ana spend na yeye anapata kurithi mitabia ya ajabu.
Anarithi tabia yake. Unasikia mzee hapa nje amelala na huyo huyo house manager. So how well do you know your house manager? How well do you know her? How well do you know? Hata kama itakuwa ni mwanaume pia.
Ndio.
Maana siku hizi pia kuna wanaume ambao wanafanya hiyo kazi. How well do you know that house manager?
Ukimwacha pale kwa nyumba ukienda kufanya kazi zako pale, wewe uko na amani ya kwamba kila kitu kiko sawa.
Kuna mwingine alikuwa amedisguise as a woman.
Ndio.
Kumbe he's a man.
Tena walikuwa ni wawili wamejivalisha kama wanawake.
Na anaenda paka na anaanza kurepu watoto.
Imagine.
Wewe hujui, uko kazini.
Una habari?
It's very, very sad situation.
0719 012700 0719 012700. Asubuhi ya leo tunakuuliza jamani, ni kitu gani labda ndani ya Tubonge umeshawahi pata msichana wako kwa kazi akifanya na kikakushtua na labda ukakosa imani? Vitu gani labda ambavyo ushaipata pale ukasema hapana, hey, msichana wangu wa kazi kumbe angefanya kitu kama hichi? Hello.
Hello, good morning.
Wewe umeingia mitini jamani. Mimi nilipoona hiyo kanda ya mtoto mchanga analia pale, ameshiba uji, anatandikwa makofi na msichana wa kazi, nikasema ai, mimi wangu nipate hivyo.
Very, very sad situation. Eh? Eh. Eh.
Ah, story tofauti.
Eh?
Hello. Hello baba. Ni kama kidogo tupatane pale 0719012700.
Hello.
Hello. Tutakuwa tunaangalia mitambo yetu inakuwa namna gani, lakini ndani ya Tubonge this morning kwa tunaongelea hiyo story nzima pale.
Your house manager.
Manilio.
Hello.
Manio nzuri.
Yes.
Yes.
Mko aje?
Tuko fiti.
Tuko salama bwana Kayata.
Mimi bila shaka yoyote ni pesa ngui kayata kamchelisa utamachako count.
Mm-hmm.
Manilo yako hatuwezi ongea leo.
Sasa unaona nini manirio?
Ndio.
Bana, hiyo kitu huwa inauma sana. Kwanza kuna mwingine mbesi yangu alikuwa ameandika. Alikuwa anachapa mtoto, na ni mtoto mdogo. Hiyo kitu iliniuma sana. Hadi hiyo nikasema apukuze na akaenda tu hiyo day.
Na wewe ushawahi tamani kuweka msichana wa kazi pale nyumbani ama ni vipi?
Mi siwezi manilio, kusema tu ukweli mi siwezi. Hiyo kitu iliniuma hadi nikasema sitawahi jaribu hata kidogo.
Hey, sikia wanaume hao.
All right.
Danny boy, Danny boy.
Dan Boy kutoka Nakuru.
Yes, Danny boy.
Karibu sana Dan Boy.
Hata mimi niliona hiyo video manrio ilinishtua sana. Yaani msichana umemwaminia, yeye ndo analinda watoto wako na bado unamlipa.
Ndio. Hey. Nasikia Kenya anasema mtu anakulindia mtoto na bado anamdhuru. Hello.
Hello.
Yes.
Yes. Hai. Leo kidogo kuna hitilafu kidogo, tuangalie Bwana Voki, angalia upande wako. Hello.
Juli,
Yes.
habari ya asubuhi ba.
Mzuri sana.
Ni shabiki mpya.
Yes, shabiki.
Naitwa Dominic Kioko kutoka Laikipia.
All right, Dominic.
Yeah.
Wewe unasemaje?
Sasa kwa mjadala, watu wote hawafanani bwana Zuli.
Mm.
Si wasichana wote wanaweza fanya hivyo.
Ndio. Anasema usiweke kila mtu na sisi tumesema, tumeweka disclaimer, tumesema baadhi na tukaleta reference kwa hii video ambayo tumeona leo.
All right. Yeah.
Lakini tukakuwa tunauliza pia kwa experience yako wewe mwenyewe, labda kuna umepitia gani?
Umepitia gani?
Ni gani ambayo imekushtua?
Yeah.
Ni kitu gani ambayo umepitia? Hello. Hello. Hey, kidogo leo mambo hayajakaa vizuri pale. Bwana Voke, tafadhali naomba tuangalie mitambo yetu inakaa namna gani upande wa simu pale. Lakini kumbuka ndani ya mitandao ya kijamii, ndani ya Facebook at Radio Maisha, weka comment yako pale ndani na itakuwa pia inapendeza zaidi. Ai. Mimi nikifikiria hiyo maneno inaniuma roho jamani.
Very, very sad. Na naambia hapa Umweshi 254 ya kwamba jamani, Solomon Zuli na Mainman Rio, ya kwangu pia ni mbovu.
Anasemaje?
House manager wa My Caesar alikuwa na hiyo tabia kulazimisha watoto kula. Kwanza yeye alikuwa anapika wali anawalazimisha kula. Ipo siku nilimtembelea kwa Caesar nikamfumania kigafla. Kisi watoto wa kule jamani, Umweshi 254. Hii tabia yake nzuri.
Hai.
Si ndio? Analazimisha watoto kula bwana. Eh?
Unajua kuna vitu ambavyo unafaa kuwa makini how you approach children, eh?
Ama alikuwa ameweka sumu.
Huwezi ku approach watoto wadogo na kuwafokea fokea kama mama yao mwenyewe hawafanyi hivyo, wewe ni nani ufanye hivyo?
Yeah. All right.
Eh? Kuna vitu vingi nasema mimi nakumbuka kuna msichana wa kazi ambaye tulienda kwa rafiki yangu. Huyo rafiki yangu alikuwa na tuliambiwa tuwaite PSO, Private Security Officer.
Officer. Okay.
Private Security Officer wake pale ndani ya nyumba kuna house girl pale. Sasa mzee baba alikuwa amesema anaenda vacation, lakini akarudi mapema. Kurudi anapata nyumba, bwana ni PSO, wife ni house help.
What?
Akawapata katika hali ya kuzima taa, mioyo ikutane.
Yeah.
Sasa mimi naandika watu hapa, kumbe nyinyi mnageuza chumba changu kiwe ni chumba cha starehe.
What? Very, very sad.
Akasema tangu hiyo siku yeye hataki kabisa.
Yeah. Ataki stories za house managers. All right.
Maoni yako ndani ya 0719012700.
Tubonge jamani.
Tutakuwa tunazama ndani ya Survivor Series kwa muda usiokuwa mrefu, lakini upande wa pili nimeambiwa nishike moja na producer pale, tuangalie inakuwa namna gani. Hello.
Hello Radio Maisha.
Yes.
Hello mami.
We, chenye nimepitia mimi hata siwezi sahau.
Uh-huh.
Na imagine mtoto alikuwa na 1 year. Na nilimwambia tu yeye asifue, asifanye kazi yote. Yeye nilikuwa tu nimemwachia tu mtoto kwa sikutaka mambo mengi, aniambie ati ho, nilikuwa nafua, nilikuwa nafanya hivi. No. So instincts za mtu najua pia sometimes zinabariki mtu.
Ndio.
So yeye alinizoea mimi nikitoka asubuhi 6 ni mpaka 6. So mimi nilikuja mapema that day. Imagine mtoto amelala mwenyewe kwa nyumba, msichana hayuko. Nilikaa kwa nyumba almost 3 hours ndo msichana alikuja.
Na alienda wapi?
Alikuwa ameenda wapi?
Alikuwa ameenda na boda boda.
Na mtoto alikuwa na miaka mingapi?
1 year.
Mtoto alikuwa na mwaka na miezi 2. Mtoto amelia mpaka ameturn red.
Akamwacha peke yake.
We?
Imagine msichana ameenda. Hiyo kitu iliniuma. Hata the following day aliamka tu alienda mwenyewe, aliona tu haya na akaenda.
Na labda kuna mengi zaidi amekuwa akifanya labda.
Na imagine Imagine nimeenda job, msichana anaondoka na bagi yake anaacha mtoto kwa nyumba, jirani ndo alikutana naye kwa gate akienda.
We?
Akanipigia simu akaniambia Meja anaenda na mtoto anaachwa peke yake, imagine.
We.
We?
So wanawake wengine yani tu wana roho zao tu zenye yani wako nazo tu haziwezi semeka.
Oh?
Mtoto wa mwaka mmoja.
Unaachaje mtoto wa 1 year peke yake kwa nyumba?
Kama hutaki kazi, si useme tu hutaki kazi.
That is very, very wrong. What if anything happened to that kid?
Vitu zingine zinani niondoke hapa.